Mwingine yupo mtu ambaye ana karama ya kufagia tu, anayo nafasi kwa Mungu. Wewe hata kama unajua kuhubiri vipi, hata kama uwe mtoaji vipi, lakini ipo baraka kwa ajili ya mtu anayefagia. Haleluya, haleluya. Hata uwe na sauti nzuri vipi, lakini ipo baraka kwa sababu yupo mwenyekiti anayewaongoza wahubiri, yupo mwenyekiti anayewaongoza Nuru Ishindayo, yupo wapo viongozi, yupo katibu, yupo mwazini ambaye anatunza fedha, anayo thamani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama unaandika andika. Namba moja, mawazo ya mtu ni mawazo ya mtu. Wale ambao waliandika kwenye Sunday school wasiandike hii, wataandika mbele. Lakini wale ambao hawalichelewa kwenye Sunday school waandike. Namba moja, mawazo ya mtu ni dhahabu. Mawazo ya mtu ni dhahabu na ni thamani. Yupo mtu yuko special kwa ajili ya kutoa mawazo tu. Haleluya. Wewe unayo fedha lakini mawazo yako ni mafinyu. Hauwezi kuwaza mbele, hauwezi kuwaza mawazo ya juu, unawaza mawazo ya chini. Unayo fedha umeweka ndani, lakini yupo mtu kwa sababu yako atakusaidia mawazo. Bwana, hii fedha ungeipeleka sehemu fulani, ndani ya miezi kadhaa ungezalisha kiasi fulani. Hivi kumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekupa kitu kikubwa, usikidharau. Yuko mtu fundi hapa anaipamba nyumba yako vizuri, ameilemba, lakini mtu akija akamwambia nyumba yako nzuri, ambia unajua hizi bati hizi ninunuaga Italia, unajua hizi taili hizi nikanunua China, unajua hizi. Sema kuna mtu amejenga hapa, kuna mtu ameweka mkono wake mahali hapa. Yupo Chupe ambaye alipima hii nyumba. Unajua ramani bwana, hii niliichukua sijui wapi wapi, lakini wapi aliyeipima? Mbona umtambui? Kwa nini utambui sifa zake? Asingeweza kupima hiyo ramani, ungeibandika hapo.